Mkapa akaenda nje kutafuta chakula, watu wakapona njaa. Na miaka ya Kikwete, kila wakati kukiwa na upungufu wa chakula, serikali inagawa chakula cha njaa au inaleta chakula cha bei nafuu ili watu wanunue wapone njaa. Hiyo ndio kazi mojawapo ya kazi za rais, ni kusaidia watu wenye shida, na imetungiwa sheria. Tuna sheria inayoweka utaratibu wa namna ya kusaidia watu panapotokea balaa kama tetemeko la ardhi au mafuriko au njaa au matatizo mengine ya kibinadamu. Tuna sheria itunga, imetungwa na bunge, mimi nikiwa mbunge. Kwa sio kwamba ni fadhila ya rais, sio kwamba ni mapenzi ya rais. Kama rais ana wajibu, wajibu ni lazima atusaidie tunapopata matatizo kama haya. Sasa Magufuli anafikiria hivi, anafikiria kwamba neno linalotoka kwenye kinywa chake, hiyo ndiyo sheria ya Tanzania. Kwa hiyo akisema hatoi chakula na chakula hakitoki. Mnanipata? Akisema siwajengei shule kwa sababu hamkunipigia kura, hawajengei. Akiamua kubomolea watu nyumba kama ambavyo amefanya nani, anabomoa, kwa sababu haelewi maana ya kuwa rais, haelewi na hajawahi kuelewa. Ndio maana anafikiria muda wote, anafikiria ni yeye. Jana Tabora, Kaliua alikuwa anasema hii barabara msingemchagua Profesa Kapuya mbunge wakati ule nisingeijenga, kwa sababu anafikiria pesa za nchi hii ni mali yake binafsi. Ndio maana akiamua kujenga uwanja wa ndege nyumbani kwake anajenga, anampa mtu ambaye ameoa naye nyumba moja, familia moja, ndio mkandarasi wa uwanja wa ndege wa nyumbani kwake. Na mwenye kulipa pesa, katibu mkuu wizara ya afya, ni mpwa wake, mtoto wa dada, kwa sababu anafikiria yeye ndio anamiliki Tanzania yaliyomo. Mtu huyu hajawahi kuelewa maana ya kuwa rais, ndio maana anaropoka namna hii. Ukiwa rais, baba wa taifa alitufundisha cheo ni dhamana, cheo ni dhamana. Sitatumia cheo changu kwa maslahi yangu binafsi. Magufuli haya mambo hayaelewi, anafikiri anatumiliki sisi wote. Wafanyakazi, sheria imesema wafanyakazi hawa mapolisi hawa waongezewe mishahara kila mwaka ili kuendana na uhali wa maisha. Magufuli kwa sababu anafikiria kila kitu mali yake, anasimama hadharani na kusema sitaongeza mishahara, naenda kujenga reli, sitajenga barabara. Fukuza wafanyakazi kwa sababu hawana vyeti, fukuza wale wasiokuwa na vyeti vya form 4, bomoa nyumba, ila wale walionipigia kura wa Mwanza, hao sitawabomolea, wengine wote bomoa. Sitapeleka msaada kwa waliopata tetemeko la ardhi. Huyu ni mtu anayefikiria kila kitu ni mali yake binafsi, na ndio maana ya mateso yote haya, ndio maana ya shida zote hizi. Kuna wafanyabiashara katika nchi hii wanaolisha majeshi yetu, wanaolisha magereza, wanalisha jeshi la wananchi, hawajalipwa kwa miaka mitano, miaka mitano. Watu wamefilisika kwa sababu serikali hailipi madeni yake wafanyabiashara wa ndani. Watu wamepata presha, wamekufa kwa sababu rais anaamini pesa ya nchi hii ni mali yake binafsi. Ndio maana amemweka mtu Mpwa wake kuwa katibu mkuu wizara ya fedha na mlipaji mkuu wa serikali. Sasa mtu wa aina hii hapaswi kuongezewa miaka mingine mitano ya kuharibu, na mkimwongezea ataharibu zaidi. Nchi hii leo hii, wananchi wa Ngara, leo hii hatuna uhuru wa kusema. Tunaweza tukabishana juu ya Mungu hapa, lakini hatuwezi tukabishana juu ya Magufuli kwa sababu tunaogopa tutashughulikiwa. Ni rahisi kuzungumza habari ya Mungu kuliko kuzungumza habari ya Magufuli. Vyombo vya habari vyote, ukifungulia televisheni, kila kitu ni Magufuli. Mnanipata? Hakuna uhuru, hakuna hiyo, sio bungeni, sio nje ya bunge. Nimetoka Rulenge sasa hivi, nilikuwa nawaambia wa Rulenge na nawaambieni nyewe wa Ngara, Magufuli mnafahamu alichofanya Askofu Severin Niwemugizi? Mnafahamu eh? Baba Askofu aliposema msimamo wa Magufuli juu ya katiba sahihi, katiba mpya ni matakwa ya Watanzania. Kutafuta katiba mpya tumetumia mabilioni mengi ya pesa za umma, alafu Rais Magufuli kuja kusema hiyo sio ajenda yake. Askofu Niwemugizi aliposema hivyo, akafuatwa na watu wa uhamiaji waliotumwa na Magufuli, wakaja wakamwambia askofu, tuna mashaka na Utanzania wako, tuna mashaka na uraia wako, onyesha cheti cha babu yako cha kuzaliwa na cha bibi yako na cha baba yako na cha mama yako na cha kwako mwenyewe. Hivi watu wa Ngara, hebu tuelezane ukweli. Hivi Magufuli ukimwambia onyesha cheti cha kuzaliwa cha kwake, anacho? Anacho? Kwa nini anasumbua watu wa Tanzania wanaoishi mipakani? Imekuwa adha tu. Nasema uongo watu wa Ngara? Ukinyanyua kichwa hivi unagongwa, unaambiwa wewe sio raia. Mnanipata?